Nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Imba tu. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Ona uzima umenipa, afya umenipa, wengine wamelazwa, bali ninashukuru. Niseme nini? Sema, niseme nini? Sema, niseme nini? Ona bali ninashukuru. Ona uhuru, niko huru, wengine wamefungwa, lakini mimi nipo, bali ninashukuru. Niseme nini? Sema neno, niseme nini? Sema, niseme nini? Ona bali ninashukuru. Ona wazazi wangali hai, wengine ni yatima, na kuja mbele zako Baba ninashukuru. Niseme nini? Sema, niseme nini? Niseme, niseme nini? Mimi bali ninashukuru. Ona viungo vyote umenipa, wengine wamekosa. Baba nina nini? Niseme, niseme nini? Bali ninashukuru. Pigia Yesu makofi ya furaha kabisa. Unafikiri utasema nini mbele za Mungu? Unafikiri kuna jambo gani utakalojivunia mbele za Mungu? Unafikiri kuna kitu gani ambacho unaweza ukasema mbele za Mungu kama sio tu kushukuru? Kuna wengine leo wanalia, wako hospitalini, hawana viungo, wamepata ajali. Wengine wamekatika miguu yote, wengine hawana mikono, wengine wamelala mauti, lakini wewe ni nani? Wengine ni yatima, hawajui hatima ya maisha yao, wanalia. Wengine wanatamani hata kuita baba, lakini hawaoni majibu yao. Wewe ni nani? Una baba, una mama, una ndugu, umelelewa vizuri mpaka leo uko vizuri, unamwabudu Mungu. Una jambo gani la kumwambia Mungu? Lazima tujifunze kusema asante Bwana. Lazima tujifunze kusema Baba, ninashukuru. Mengi amekutendea. Wewe leo una neema ya kuitwa mtumishi. Kuna mwingine alikuwa ni mtumishi mkubwa kuliko wewe, lakini ile neema imeondoka. Wewe ni nani hata umesimama leo? Lazima umwambie Bwana nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sehemu nakupenda sana. Na siku ya leo, siku yetu ya pili ya kongamano ya tarehe 15 ambayo tunaendelea. Kwa hiyo leo tunaendelea na somo letu ambalo limezidi kutuhudumia. Hili somo limezidi kuzungumza ndani yetu. Hili somo limezidi kusema ndani yetu kwa habari ya madhabahu, ile nguvu ya madhabahu ambayo inazungumza ndani yetu. Kwa hiyo lazima tukajua na kutambua tunapozungumza madhabahu tunazungumza eneo lipi? Tunaposema madhabahu tunazungumza kitu gani? Tunazungumza kwa habari ya kupokea Majibu kwa Mungu kupitia kitu kiitwacho madhabahu. Lakini ninatamani nikueleze jambo hili. Kiwango cha imani yako kitatambulisha madhabahu yako. Kiwango cha imani yako kina uwezo mkubwa wa kutambulisha imani yako. Kiwango cha imani ya mtu binafsi kinaweza kikaitambulisha madhabahu yake binafsi. Kwa nini? Madhabahu inaweza ikatoa maneno kwa ajili yako, madhabahu inatoa majibu kwa ajili yako, lakini madhabahu hiyo itazungumza kulingana na kiwango cha ile imani yako. Kwa hiyo natamani niseme na mtu mmoja, natamani niseme na nafsi moja, natamani niseme na mkutano huu ambao Bwana amenipa kibali kunena nao siku ya leo, ya kwamba imani yako ina uwezo mkubwa wa kuitambulisha madhabahu yako, na hata madhabahu yako ina uwezo mkubwa wa kusema neno juu ya imani yako. Kuna mtu hajaelewa, lakini nataka nikwambie, Ibrahimu alifanyika rafiki wa Mungu kwa sababu Ibrahimu aliposikia sauti ya Mungu ikisema na yeye kwa habari ya kumtoa Isaka kuwa sadaka, Ibrahimu aliweka imani ya kwamba kwa nini Mungu aseme na mimi juu ya sadaka hii? Kwa hiyo lazima kama namwamini Mungu, acha nimpe kile Mungu anataka. Na tunaona yako majibu yalipatikana kupitia mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Madhabahu yake ilitoa majibu kulingana na kiwango cha imani ya Ibrahimu. Imani ya Ibrahimu iliongozwa na Mungu Mwenyezi kwenda kumtoa mtoto wake wa kumzaa sadaka ya kuteketezwa. Mungu kwa kiwango cha imani, kwa kiwango cha imani ya kuchinja, Mungu akamletea Ibrahimu kondoo. Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele. Pigia Yesu makofi, acha uvivu wewe. Kwa ile sadaka ya kuchinja, kwa yale maelekezo ya kuchinja, Ibrahimu aliweka imani, na alipoweka imani, Ibrahimu aliletewa sadaka ya kuchinja katika ile madhabahu. Je, wewe Mungu amesema na nini na unaamini nini katika Mungu? Madhabahu yako ya ndani inapokea kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha imani yako kitatambulisha madhabahu yako. Ile madhabahu ya Ibrahimu, mpaka Ibrahimu anapaita mahali pale katika mlima wa Bwana inapatikana. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu alianza kuitekeleza imani. Ibrahimu alianza kufanya matendo ya imani. Na Ibrahimu wakati anafanya matendo ya imani, Mungu anamdhihirishia yale matendo ya imani ili yaweze kuendelea. Mungu anamwambia Ibrahimu, usimnyoshee kijana wako. Anasikia sauti, anatazama pembeni, malaika anasema naye, anamwambia angalia, ulikuwa na imani hata kuchinja, chukua kondoo chinja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uamini ya kwamba imani yako ina uwezo wa kuleta matokeo kwenye madhabahu yako. Imani ya Ibrahimu ilileta matokeo kwenye madhabahu ambayo aliijenga kwa ajili ya kumchinja na kumtoa mwanawe wa pekee Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo lazima tuwe makini na lazima tujue na lazima utengeneze imani, maana imani ndiyo chanzo cha ujenzi wa madhabahu. Hakuna mtu anaweza kujenga madhabahu pasipo imani. Waganga wenyewe wanajenga madhabahu zao kwa sababu wameamini kwamba katika uganga mimi naishi, katika uganga mimi natajirika, katika uganga mimi nafanikiwa, katika uganga kuna jambo mimi napokea. Kwa hiyo Mungu anaanza na ujenzi wa madhabahu ndani ya mwanadamu. Lazima ujue na utambue hilo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kushughulikia, Lazima tushughulikie imani za watu ili zile imani zikalete matokeo kwenye madhabahu za kwao. Kwa hiyo wewe ndani mwako iko madhabahu, lakini shida, madhabahu yako hayaleti matokeo kwa sababu imani yako haiko sawa sawa na vile unavyozungumziwa na Mungu. Ibrahimu alizungumziwa na Mungu akaamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 22:10 hadi 14. Mwanzo 22:10 hadi 14. Niombe mwenye Biblia mmoja apate maiki kwa ajili ya kusoma. Mwenye Biblia mmoja apate maiki. Mwanzo 22:10 hadi 14.
Mwanzo 22:10 hadi 14.
Biblia inasema,
Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe.
ndio
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni
ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa.
Naye akasema, mimi hapa.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
Ndio. Usimnyoshie kijana mkono wako.
wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, unamcha Mungu.
Ndio. Kwa maana najua unamcha Mungu. Kwa maana najua Ibrahimu una imani. Ndio jibu lililo sahihi. Kwa maana hata unasubutu unataka kumtoa mwanao wa pekee kuwa sadaka ya kuteketezwa panapo madhabahu. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo kwa imani zetu zinatufanya tusipokee majibu yaliyo sahihi. Ibrahimu anapokea majibu yaliyo sahihi. Karibu mtumishi wa Mungu, tuendelee.
Anaendelea anasema,
Ndio.
mwana, sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo kunizuilia mwanao wa pekee.
Ndio.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake,
Akainua macho baada ya kuambiwa na malaika. Ibrahimu anainua macho, anatazama nyuma, anamuona kondoo. Endelea.
amenaswa pembe zake katika kichaka.
Ndio.
Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Ndio. Ibrahimu akaenda akamtoa yule kondoo, akamtoa sadaka ya kuteketezwa badala ya mtoto wake. Kwa hiyo kilichofanya yale mabadiliko yatokee ni kwa sababu ya kile kiwango cha imani ya Ibrahimu ambayo Ibrahimu alionyesha kwa Mungu. Aliamini sana kile ambacho ameelekezwa na Mungu kuliko kawaida. Mungu akafanya mageuzi. Kwa hiyo madhabahu ile ikatoa majibu. Mungu akashusha kondoo, Ibrahimu akamtoa yule kondoo badala ya mtoto wake wa pekee. Kwa hiyo Yesu Kristo aliyeko ndani yetu, yeye ndiye mjenzi wa madhabahu mkuu. Lazima tukapate kuamini kwanza ile madhabahu ya ndani, tuitengeneze imani yetu ili Bwana akafanye. Wakati mwingi tunasema hatupokei, mchungaji hana upako. Sio hana upako, wewe ndio huna upako. Sio mchungaji hana upako, wewe ndio hauna upako. Kwa maana mchungaji anakuambia omba, hauombi. Mchungaji anakuambia funga, haufungi. Mchungaji anakuambia lazima tuwe na kipindi katikati ya wiki, haufanyi kipindi. Nani hana upako? Umekuwa mkaidi. Ukiwa mkaidi, madhabahu yako haiwezi kukupa majibu. Endelea mtumishi wa Mungu, mstari wa mwisho pale tumalize kwa.
Mstari wa 14, Ibrahimu akapaita mahali hapo
Ndio. Ibrahimu akapaita mahali hapo Jehova Yire,
Jehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo,
kama watu wasemavyo hata leo,
katika mlima wa Bwana itapatikana.
katika mlima wa Bwana inapatikana. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo pale Ibrahimu alipoweka imani yake mbele za Mungu, Ibrahimu alipoweka imani yake mbele za Mungu na akafanya vile Mungu ametaka, kitu kilichotokea kwa Unaleta shida, unakuwa na maswali mengi. Ibrahimu hakuwa na maswali. Ndio maana tunaona madhabahu ya Ibrahimu inaleta majibu. Kwa hiyo mpaka leo tunaimba katika mlima wa Bwana inafanya nini? Inapatikana. Katika mlima wa Bwana inafanya nini? Inapatikana. Je, kwako imepatikana? We kila siku tu kwa mlima wa Bwana inapatikana. Katika mlima wa Bwana inafanya nini? Mwenzio alipaita pale kwa sababu Mungu wa Israeli alitoa majibu kupitia na kulingana na kiwango cha imani yake. Sasa wewe umegeuza, umekuwa wimbo. Katika mlima wa Bwana inapatikana. Katika mlima wa Bwana inapatikana. Wewe kwako imepatikana lini? Yesu atusaidie. Kristo atusaidie.
Amen.
Watumishi wa Mungu nasema Yesu atusaidie. Tusipoangalia kuimarisha imani zetu haitakuja kupatikana, ila tutabaki kusema historia ya Ibrahimu, lakini kwetu haitapatikana. Lakini katika kongamano hili tunataka na kwetu
Amen.
ipatikane. Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele. Na kwetu ipatikane katika imani yako uliyo nayo, katika jambo lolote utakalolitenda kwa imani, na kwako ikapatikane. Lazima uwe na mahali utakapojivunia. Lazima uwe na mahali utakaposema hapa ndipo ninapokutana na Mungu wangu.
Amen.
Hapa ndipo ninaposema na Mungu wangu. Hapa ndipo ninapoweza kujivunia, maana Mungu wangu amenionekania.
Amen.
Watu wengi tunaishi katika historia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu atusaidie. Mungu na atutie nguvu. Mungu na atuimarishe katika hili eneo. Kwa hiyo Biblia inapotuambia kwa habari ya imani, tunamuona Ibrahimu anazungumzwa kwamba ni rafiki wa Mungu, yeye ni baba wa imani. Kwa nini ni rafiki wa Mungu? Kwa nini ni baba wa imani? Kwa sababu aliweka utii katika kumsikiliza Mungu, na Mungu akatoa majibu katika kile ambacho Ibrahimu alielekezwa, na Ibrahimu akafanya, na alipofanya Mungu akamwonekania na akatoa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha imani yako kitatambulisha madhabahu yako.
Amina.
Ibrahimu madhabahu yake inatambulika mpaka leo. Tunasema katika mlima wa Bwana ilipatikana kwa sababu ya nani? Kilichofanya ile madhabahu ipate jina mpaka leo tunaisema kwa sababu Ibrahimu aliweka imani kwa nani?
Wa Mungu.
Wewe una madhabahu gani inayozungumza kwa habari ya utukufu wa Mungu? Mimi nina madhabahu gani inayozungumza kwa habari ya imani yangu kwa Mungu wangu? Kwa hiyo lazima ifike wakati, ifike majira, jiulize. Biblia inatufundisha ndio tunapaswa kuishi katika misingi ya Biblia, lakini lazima ifike mahali tujue, tutambue ya kwamba tunayo kila sababu ya kuweka juhudi na bidii kumtafuta Mungu ili kwa imani yetu tukapate kutambulishwa na Mungu.
Amen. Amen.
Sijui kama watu wananielewa. Hebu kama unanielewa punga mkono kwa hewa. Haleluya! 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 Punga mkono kwa Bwana. Kama una kitambaa karibu punga. Kama una kitambaa karibu punga. Kama una kitambaa karibu punga. Maana utukufu ni kwa nani? Utukufu ni kwa Bwana. Leo tunaenda kufufua kila madhabahu iliyokufa inaenda kuamka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amina.
Lazima nikwambie, kitakachoweza kuangusha madhabahu yako ni imani yako. Kitakachoweza kuinua madhabahu yako ni imani yako.
Amen, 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 amen.
Kwa hiyo imani yako itainua madhabahu yako, na kiwango cha kushuka kwa imani ndivyo utakavyoweza kuangusha hiyo madhabahu.
Lakini Mungu ana mpango mwema na maisha yako. Mungu ana mpango mwema na hiyo madhabahu yako. Mungu ana mpango mwema wa wewe kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha imani yako kitatambulisha madhabahu yako. Angalia kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4, Mwanzo 4 mstari ule wa 9 hata wa 10. Mtumishi wa Mungu, naomba usome Mwanzo 4:9 hadi 10. Mwanzo 4:9-10. Tunataka tuone kati ya watu wawili kuna madhabahu inazungumza kwa habari ya mtu mmoja. Madhabahu inamtambulisha mtu. Yaani Mungu anasikia sauti kutoka kwa madhabahu. Kwa hiyo lazima uisamini hiyo madhabahu, lazima uweke imani kwa chochote unachokifanya ili madhabahu yako ikapate kujengwa na kuwa na nguvu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Mwanzo 4:9-10, neno la Mungu linasema,
Ndio neno la Mungu linasema,
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
yuko wapi Habili ndugu yako?
yuko wapi Habili ndugu yako?
Akasema, sijui,
Akasema, sijui,
mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Akasema, umefanya nini?
Akasema, Bwana anamuuliza anasema, umefanya jambo gani?
Sauti ya damu ya ndugu yako
Sauti ya damu ya ndugu yako
inanililia kutoka katika ardhi.
inanililia kutoka kwenye madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo haki ya mwenye haki haitapotea.
Amen.
Haki ya mwenye haki haitapotea. Haki ya mwenye haki itaishi.
Amen, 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 amen.
Madhabahu inatoa sauti. Madhabahu inatoa sauti. Damu inalia. Mungu anamuuliza anasema, ndugu yako yuko wapi? Kwani umeniweka niwe mlinzi wa ndugu yangu? Yaani kuna watu majasiri wanamuuliza Mungu eti. Yaani ina maana alikuwa haelewi kwamba Mungu anaona mchana na usiku, majira yote. Yaani Mungu anaona bila kutumia miwani. Sikiliza, unajua wewe kuna majira yanafika unatumia nini? Miwani. Mungu havagi miwani, yeye anaona muda wote, nyakati zote, majira yote. Mungu si mwanadamu. Anamwambia, kwani umeniweka niwe mlinzi wa ndugu yangu? Mungu anamwambia, kwa haki ya ndugu yako aliyoifanya kwenye madhabahu yangu, kwenye yale matoleo, ile haki mimi nilihifadhi. Na ile madhabahu pale mlipotoa, wewe ulipomuua, damu imekuja imelia kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kiwango cha imani cha ambacho yule ndugu yake na huyo ambaye anaambiwa, kiwango cha imani kilileta majibu na matokeo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Hivi kwa nini hii sauti inatoka kwenye ardhi? Kwa nini hii sauti tena inaambiwa ni sauti ya damu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini sauti ya damu? Sauti ya damu. Mungu alisema, sasa umefika wakati wa kwenda kufanya nini? Kunitolea. Amen. Amen. Huyu akatoa mazao, huyu akatoa sehemu ya wanyama. Aliyetoa sehemu ya wanyama akafanya nini? Akabarikiwa. Na alipobarikiwa, aliyetoa sehemu ya wanyama akauawa. Na alipouawa, kilicholia ni damu. Yaani yeye ni mwanadamu, akatoa kitu cha damu, na kilichotoa sauti ni damu. Mungu atusaidie. Madhabahu yako imebeba majibu yako. Madhabahu, nakwambia, madhabahu yako, madhabahu ya kwako wewe, madhabahu ya kwako yamebeba majibu ya maisha yako. Kiwango cha imani cha, hebu naomba urudie mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Ndio.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako?
Bwana akamwambia Kaini, Habili.
Akasema, sijui, mimi Mlinzi wa ndugu yangu?
Ehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Anaulizwa huyu Kaini. Kaini anaulizwa, anasema yuko wapi ndugu yako? Lakini huyu jamaa majibu anayomjibu Mungu, anamjibu Mungu majibu ya ajabu kabisa. Anasema kwani mimi nimewekwa niwe mlinzi? Lakini ule mstari wa 10 tunaona baada ya Mungu kuhojiana na Kaini, majibu ya Habili yanatoka kutoka katika madhabahu. Kwa sababu Habili alianza kumwamini Mungu. Amen. Habili alianza kumwamini nani? Mungu. Alipomwamini Mungu akaweka imani yake, na alipoweka imani yake Habili akafanya kama vile Mungu anavyotaka. Yaani akatoa kile kiwango cha ile sadaka sawa sawa na vile Mungu atakavyopendezwa. Na kweli Mungu akafanya nini? Akapendezwa. Na hata alipouawa na ndugu yake kwa hila, bado Mungu alisimamia haki ya Habili. Lakini kuna mlokole mmoja leo hata akifa, kesho tu watu wamesahau. Kwa nini? Haki hamna. Yaani hakuna kitu kinazungumza kwenye madhabahu yako. Ulikuwa umeokoka ndio, ulikuwa mwana maombi sawa, ulikuwa kiongozi wa kanisa sawa, ulikuwa mzee wa kanisa sawa, lakini hakuna madhabahu inazungumza juu ya wema wako. Wengine ukifa anasema afadhali, maana alikuwa ametusumbua sana kanisani, kila kitu yeye. Kumbe ulikuwa unatumika huku, unatumia dawa za kienyeji ili udumu kwenye cheo kanisani. Bwana asifiwe. Haleluya. Umri umefika staafu, bado umeng'ang'aniaga kanisa letu. We Yesu, Yesu ndo alilifia kanisa. Umri umepita babu, unasinzia madhabahuni. Achia vijana wachape nini? Kazi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Sasa unalala mpaka uamshwe. Mzee maombezi sasa hivi, mzee maombezi sasa hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mzee, muda wa maombezi huu, muda wa maombezi. Ah, kumbe sikiliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima madhabahu yako ifanye kazi ungali bado uko na nini? Na nguvu. Usiwaone hao watu walikuwa wamejaliwa neema, walikuwa wamejaliwa nguvu, walikuwa wamejaliwa na Mungu wao. Kwa hiyo lazima tunapojifunza kwa habari ya madhabahu, madhabahu yoyote inayotenda kazi na kuleta majibu lazima iwe na nguvu, na yule anayesimamia ile madhabahu lazima awe na power.
Amen. Amen.
Biblia inasema wazee wataota ndoto, vijana wataona maono. Acha wenye maono wafanye kazi. Ulikuwa na maono ndio, hatukatai, lakini yamekata. Sasa hivi unalala.
Amen.
Usilale. Bwana asifiwe. Wangapi wamechukia? Punga mkono waliokasirika. Haleluya, haleluya. Lazima tujifunze kwa habari ya nguvu ya madhabahu, namna gani inaweza kutenda kazi, namna gani inaweza kutoa majibu yako. Tunamuona Ibrahimu anapokea majibu, tunamuona Habili anapata haki, lakini japo kafa, lakini haki yake Mungu anaisimamia katika madhabahu.
Amina.
Wewe ukifa leo, haki yako nani ataisimamia? Maana na Mungu umekosana, na mchungaji kanisani umekosana, na Wakristo wengine mmekosana na hamsalimiani. Alafu unasema, unakuja unapiga magoti hapo madhabahuni unasema kuna Mungu. Kuna Mungu, sikiliza. Hapa kuna Mungu, sisi tunaamini, ila wewe una miungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Fundi mitambo bwana. Una mbwembwe. Mungu akubariki sana fundi mitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wanatumika lakini wana miungu. Wanatumika na miungu yao, na ndio maana umetumika sawa miaka mingi hatuoni majibu. Ina maana madhabahu yako haina majibu. Ndio una madhabahu miaka na miaka, Wakristo wanazidi kupungua tu. Wakristo wanazidi kupungua tu. Hapa kuna kanisa na pale kuna kanisa. Watu wanatoka hapa wanaenda kuombewa pale. Kwa nini waende kuombewa pale? Kwa nini hii madhabahu isiwe na majibu ya Wakristo wako? Kwa nini hii madhabahu ikose majibu ya watu wako? Kwa nini madhabahu ikose majibu ya shida za watu wako? Ni kwa sababu kiwango cha imani yako Kilivyoanguka na madhabahu yako nayo ikaanguka. Kwa hiyo lazima leo uamshe kitu kipya, kitu kipya, kitu kipya, kitu kipya.
Amen.
Tumeahidiwa. Simama tena, tumeahidiwa. Oh, tumeahidiwa. Baba umeahidiwa ufalme, wewe umeahidiwa ufalme, wewe umeahidiwa. Simama. Oh, tumeahidiwa, tumeahidiwa, oh, tumeahidiwa. Waimbaji, waimbaji. Oh, tumeahidiwa ufalme, Baba umetuahidi ufalme, Yawe umetuahidi ufalme, hata nikifa nimeahidiwa, Baba nimeahidiwa, nimeahidiwa, Baba tumeahidiwa, oh, tumeahidiwa, oh, tumeahidiwa mfalme mwema, hata nikifa nitatawala. Baba umeahidiwa, mama umeahidiwa, ndugu umeahidiwa, mfalme mwema, hata nikifa wote tumeahidiwa, oh, tumeahidiwa, yani tumeahidiwa mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Haleluya, oh haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 hata nikifa nitatawala tena. Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Asante sana, naomba ukakae. Asante, naomba ukakae. Hili ndo kongamano, kongamano safi, kongamano safi. Sijasikia kongamano safi, sijasikia kongamano safi. Nataka nisikie makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana. Makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Asante Yesu. Yesu anatuhurumia. Acha Yesu ahurumie mioyo yetu. Acha Yesu atengeneze mioyo yetu. Acha Yesu afanye kwenye maisha yetu. Tunatengenezana imani yako kinatambulisha madhabahu yako. Kiwango cha imani yako kitatambulisha madhabahu yako. Tumemwona Ibrahimu namna jinsi madhabahu yake ilivyozungumza kwa ajili ya imani yake. Tunamuona Habili namna jinsi madhabahu inavyotoa majibu ya Habili. Lakini natamani tuone watu waliokufa katika imani, watu waliokufa katika imani. Leo tunatembea katika kiwango cha imani, tunatembea kwenye kiwango cha imani.
Amina.
Hebu shika mahali ulipo moyo wako, shika mahali tu ulipo moyo wako, sema: E Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie katika eneo la imani. Mambo mengi nimeamini, mambo mengi nimeamini, Lakini kwako Bwana naamini huku nikirudi nyuma, naamini huku nikisuasua, nisaidie niwe na imani thabiti, nisirudi nyuma, nisiamini vingi, nisiamini vingi, nikuamini wewe Bwana Yesu, nikuamini peke yako, nikuamini peke yako. Asante Yesu, maana wewe ni tabibu. Najua umeganga moyo wangu, umeusemesha imani mpya. Kuanzia leo nitasimama, nitasimama, nitasimama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele. Mungu akusaidie katika eneo la imani. Tunatamani kutembea katika imani ili madhabahu tulizo nazo zikawe na matokeo mazuri, kwa sababu jana nimezungumza hii kitu nikasema ya kwamba, madhabahu yako ya kwanza iko ndani mwako. Kwa hiyo kile utakiishi kwenye maisha na kwenye moyo wako ndicho utakacholizisha na uzao wako. Amen. Madhabahu ya mtu ya kwanza inaanza kujengwa ndani. Kwa hiyo kama ndani mwako kutakuwa na madhabahu ya uchawi, usishangae kupata mtoto mchawi. Kama madhabahu yako itakuwa na mambo ya ovyo, usishangae unapata mtoto wa ovyo. Kwa sababu mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo madhabahu yako utakavyoiandaa kwa mwanao, tabia yako itakavyoonekana kwa mwanao, ndivyo mwanao atakavyoishi. Kwa hiyo hilo tatizo sio letu. Bwana asifiwe. Nilikuwa namuonea huruma sana mtumishi wa Mungu Pastor Julius toka pale Iringa, anaombea familia, wakati familia tunaziharibu sisi wenyewe na akili zetu mbovu sisi wenyewe. Kama baba utashindwa kuonyesha msingi, unategemea mtoto ataishi katika msingi? Kama mama hautaishi katika msingi, unategemea binti ulio naye ataishi katika msingi? Hapana. Kwa hiyo shida imeanza kwenye ufahamu wetu, shida imeanza kwetu. Amen.
Amina.
Kwa hiyo lazima tuanze kushughulika na imani, na kisha imani itatupatia hekima.
Amen. Amina.
Imani zetu zikikaa sawa, tutapata hekima, na tukipata hekima, kila jambo litaenda vizuri na kwa mpango wa Mungu.
Amen.
Leo tunashughulikia imani inayobeba madhabahu. Amen. Ndio maana nasema kiwango cha imani yako kitatambulisha madhabahu yako. Tuone Ufunuo 6:9. Ufunuo 6:9. Ufunuo sura ile ya 6 na ule mstari wa 9. Tuone ya kwamba madhabahu inawatambulisha watu ambao walifanya kazi ya Bwana hapa duniani. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 6 na ule mstari wa 9. Biblia inasemaje? Karibu mtumishi wa Mungu.
Ufunuo wa Yohana
Ufunuo wa Yohana.
sura ya 6 tukianza na aya ya 9.
Ndiyo.
Na alipoifungua muhuri ya tano,
Na alipoifungua muhuri ya tano,
nikaona chini ya madhabahu
nikaona chini ya madhabahu
roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu
roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu
na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
na kwa ajili ya ushuhuda wa waliokuwa nao. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Chapia Yesu makofi. Kwa hiyo hawa watu walikufa katika imani, na walipokufa katika imani madhabahu haikuwaachia.
Hata malaika alipofungua muhuri ya tano, madhabahu ilikuwa imehifadhi wale wacha Mungu, wale wenye imani, waliendelea kutunzwa na ile madhabahu. Na ndio maana nikasema wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini je, hata ukifa leo unatunzwa wapi? Kuna mahali gani patakapotunza alama ya utumishi wako? Hawa watumishi wa Mungu, hawa wacha Mungu, tunaona Biblia inasema baada tu ya ule muhuri wa tano kufunguliwa, malaika anaona roho zao. Wewe roho yako ukifa itatunzwa kwenye madhabahu ipi? Kwa hiyo lazima tujue ya kwamba tukifa katika imani, roho zetu zinatunzwa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahu ina nguvu, madhabahu inaweza kutunza maisha yako, madhabahu inaweza kutunza roho yako. Hata kama umekufa kwenye ulimwengu huu hatukuoni, lakini roho yako Bwana ataendelea kuiona panapo madhabahu. Naona kama watu wameduana wanashangaa. Usishangae, usemeshe moyo wako ya kwamba siku mimi nikiaga dunia, siku mimi nikifa, nyakati yoyote, majira yoyote, Bwana naomba nafsi yangu, roho yangu itunzwe panapo madhabahu yako takatifu. Ndiyo, tunahitaji kuona kanisa la waenda mbinguni, kanisa linalotembea katika imani, kanisa linaloishi kwa imani, kanisa ambalo litakuwa na ushuhuda, kanisa ambalo litakuwa na watakatifu. Hao watakatifu watatengeneza ushuhuda mbele za Mungu na mbele ya wanadamu, kwa sababu ukiishi vizuri katika ile madhabahu, ukiweka imani ya kumwamini Mungu na ile madhabahu yako ukaifanya ikawa na nguvu ya Mungu ndani yako, hata ukifa na kwambia haujapotea. Ndio maana nimesema kuna watu wanatumika ni wazee wa kanisa miaka na miaka, ila akifa akapotea. Yaani hakuna ushuhuda hata ndani ya kanisa. Hata wengine wanasubutu kusema da, afadhali Mungu katupokea. Haleluya. Yaani mtu kafariki, watu wanasema afadhali Mungu, maana yule mzee wa kanisa bwana ilikuwa shida. Yaani yeye kila kitu anapinga. Aende akapinge mbinguni sasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe mnyenyekevu. Lazima uandae madhabahu yako. Lazima uandae hazina ya maisha yako ya baadaye. Lazima uandae kitu ambacho kitakufanya wewe siku haupo duniani, ushuhuda mwema ukaweko duniani. Ndio maana hapa kwa Ufunuo anazungumza kabisa, anasema juu hata ya ushuhuda wa maisha yao ambayo walifanya nini? Waliyaishi. Hebu pastor, naomba urudie kusoma tena
Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 9 nasema, na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda wa waliokuwa nao.
Ufunuo. Ndio. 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 Walichinjwa kwa ajili ya neno la Mungu. Yaani walichinjwa kwa ajili ya imani na walichinjwa kwa ajili ya ushuhuda walio nao. Swali, wewe una ushuhuda gani? Wewe una imani gani? Wewe unamwaminije Mungu? Hawa wenzetu walichinjwa kwa ajili ya nini? Ya imani, kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya ushuhuda, kwa sababu hata walipokuwa wanachinjwa waliendelea kushuhudia kwamba Yesu ni nani? Ni Bwana. Walipopigwa walishuhudia Yesu ni nani? Ni Bwana. Waliponyanyaswa walishuhudia Yesu ni nani? Ni Bwana. Waliposemwa walishuhudia Yesu ni nani? Ni Bwana. Waliposingiziwa uongo walishuhudia Yesu ni nani? Ni Bwana. Kwa hiyo walitunza ushuhuda wao kulingana na kiwango cha imani yao, na hicho kiwango cha imani yao kiliwafanya wao waimarishe ile madhabahu iliyo ndani yao, na hata walipofariki katika ile imani, majibu yalitoka kwa malaika. Anasema baada tu ya kufunguliwa ule muhuri wa tano, Waliokufa katika imani wako kwenye madhabahu. Wewe unataka ufeje? Wewe ukifa roho yako iwe wapi? Kwa sababu kila siku una kazi ya kuibomoa madhabahu. Yaani watu wana kazi ya kujenga, wengine wanafanya nini? Wanabomoa. Shida yenu mnakujaga na wageni, mnaacha pale mlangoni pale. Ukitoka nyumbani na mgeni wako, ukija unamwambia kaa hapa kwanza, ngoja niingie huko. Ukishatoka ukifika tu pale, unachukua koti lako unaweka begani. Amen. Kama ni masengenyo, umesengenya huko, siku ya kuja ibadani unakuja na masengenyo yako, maana pale kuna misumari pale, hamuoni hivi? Mimi nimeona pale kuna misumari na huko kuna misumari, watu wanatundika makoti yao pale. Unatoka huko na koti lako, ukifika pale unaweka kwenye msumari. Ngoja kwanza niende huko nitakupitia. Kwa hiyo ukitoka hapa madhabahuni, watu wameijenga hiyo madhabahu ya Mungu ndani yako. Ukifika mlangoni unasema wewe madhabahu baki hapa mlangoni, nachukua shughuli yangu. Unachukua shughuli yako, unafanya nini? Unaondoka. Kwa hiyo madhabahu imeshabomoka tayari. Ndio maana mwisho wa siku tunahubiriana kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Na mabadiliko hamna, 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 hamna. Yesu atusaidie.
Amina.
Yesu atusaidie. Kwa neno hili, kwa mafundisho haya, Mungu Roho Mtakatifu akusaidie. Akusaidie, anisaidie na mimi. Tujue ya kwamba madhabahu inajengwa na imani. Madhabahu ya Mungu inasimama kwa imani. Na ukisimamisha hiyo madhabahu kwa imani thabiti, hiyo madhabahu inaleta majibu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Leo tunaenda kuomba kwa ajili ya imani. Pasipo imani yako kuimarika, hakuna kitu utakijenga kwenye ufalme. Hakuna kitu utakijenga kwenye ufalme. Na ndio maana tumekuwa na madhabahu nyingi. Mtumishi jana alizungumza kwa ufupi. Anasema kuna watu wana madhabahu simu. Kuna watu wana madhabahu mke. Kuna watu wana madhabahu mume. Kuna watu wana madhabahu pesa. Kuna watu wana madhabahu cheo. Kuna watu wana madhabahu nafasi aliyo nayo. Kuna watu wana madhabahu uzuri alio nao. Kuna watu wana madhabahu kujipodoa alikojipodoa. Hiyo ni madhabahu. Yaani yeye kila mahali akifika tu anajiona mimi ndo, kwa sababu amepaka hapa, amechinja kuku, amepaka damu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapana, hatuhitaji kuona hiyo kitu, tunahitaji kumuona Yesu ndani yako.
Amen.
Bwana asifiwe. Hatuhitaji kuona unavimba, tunahitaji kuona Yesu akiwa ndani yako. Hatuhitaji kuona unajivunia pesa, tunahitaji kuona pesa yako imeokoka na wewe umeokoka.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndicho tunahitaji, ndicho tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ombea imani yako imarike, ili madhabahu utakayoanza kuijenga leo isianguke, ili hiyo madhabahu hata unapotembea ikalete majibu na matokeo chanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopiga magoti na kumwambia Mungu kwa habari ya imani, mwambie Mungu, nitengeneze imani. Kwa nini Ibrahimu aliitwa rafiki yako? Kwa nini Ibrahimu aliitwa rafiki wa Mungu? Kwa nini Ibrahimu alikuwa na kiwango kikubwa cha imani? Kwa nini Mungu alimuonekania Ibrahimu? Kwa sababu Ibrahimu aliamini kile Mungu amesema. Kwa sababu hata Habili aliamini kile Mungu amemwelekeza kwa habari ya matoleo. Yale matoleo yakaleta majibu kwenye madhabahu kupitia damu ya Habili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Tunaenda kumwomba Mungu. Karibu watumishi wa Mungu. Pastor Winnie, niombe uwahi kwenye maiki.
Tina, naomba uwahi kwenye maiki. Wale wote tunaoshika maiki hapa niombe tuwahi. Naomba tuwahi na tuweze kumwabudu.
Na wewe Bwana, nataka kusema nawe, nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, sema na mioyo yetu Bwana, sema, sema, sema na maisha yetu Bwana, useme nasi Bwana, nataka kusema nawe, nawe, nataka kusema nawe, na wewe
Iliyopungua, omba Yesu arejeshe hiyo heshima iliyopungua. Ongeza kiwango, ongeza kiwango, ongeza kiwango cha imani yako, ongeza kiwango cha imani yako, ongeza kiwango cha imani yako, ongeza kiwango cha imani yako. Omba Bwana akuhudumie tena. Bwana atuhudumie, Bwana atuhudumie, Bwana atuhudumie, Bwana atuhudumie. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tuhudumie tena, tuhudumie tena, tusaidie tena, tusaidie tena. Ndio pale ambapo tulikuwa tumekwama, pale ambapo tulikuwa tumekwama, lakini leo Bwana tunaomba utuvushe kwa kiwango kingine, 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 kama ulivyowavusha wana wa Israeli, utuvushe nasi Bwana, maana watoto wetu wanategemea kuona maisha yetu ili wajifunze kupitia sisi Bwana. Tunaombea, ombea hata imani ya wanao, ombea imani ikakue kwenye uzao wako, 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 ombea imani ikastawi kwenye uzao wako, ombea imani ikastawi kwenye uzao wako, ombea imani ikastawi kwenye uzao wako. Baba, ninaleta uzao wangu, ninaleta uzao wangu, ninaleta uzao wangu, ninamleta Yoshua, ninamleta Yoshua kwenye kiwango cha imani, kwenye kiwango cha imani. Damu yako Yesu, damu yako Yesu ikamfungue, ikamfungue, akastawi, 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 akakue katika imani, akikuamini, akikuamini, akikuinua. Baba, ninamsogeza mwanangu Herieti mikononi mwako. Ninaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, ukamsaidie kwenye eneo la imani, asiamini imani zingine, asiamini imani zingine, bali akakuamini wewe Bwana, akakuamini wewe Mfalme, akakuamini wewe Kristo, akakuamini wewe Mtakatifu, akakuamini wewe uishie, akakuamini. Namkumbuka Mariamu pamoja na Recho. E Bwana, ninawaombea hawa ni watoto wangu. E Bwana wakumbuke, e Bwana wakumbuke katika eneo la imani, kama wanapotea, e Bwana warejeshe, e Bwana warejeshe, e Bwana warejeshe. Wasiamini dunia hii kupita wewe Bwana, wasiamini maisha yao kupita wewe Bwana, wasiamini kazi zao kupita wewe Bwana, wasiamini kazi zao kupita wewe Bwana, lakini rejesha ile imani ya kweli kwenye maisha yao, rejesha ile imani ya kweli kwenye uzao wangu, rejesha ile imani ya kweli kwenye ndoa yangu, rejesha ile imani ya kweli, ili Bwana ile madhabahu itakayojengwa ndani yangu Mfalme ikalete majibu kama ya Ibrahimu, ikalete majibu kama ya Habili, ikalete majibu kama ya wale watumishi ambao roho zao zilihifadhiwa mahali pa madhabahu. E Bwana tunaomba, e Bwana tunaomba neema yako, neema yako itubebe ni kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu.
Asante Bwana.
Bwana, Bwana, Bwana atuongezee imani. Natamani kwa dakika chache tuombe ombi hili ambalo wanafunzi wa Yesu walimuomba Bwana Yesu akasema, Bwana tunaomba tuongezee imani. Hebu ingia, endelea kuomba, mwambie Bwana akuongezee imani. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako tena, tunaomba utuongezee imani, utuongezee imani e Bwana, utuongezee imani e Bwana, kama vile wanafunzi wako walipokuomba wakasema, Bwana tunaomba utuongezee imani, maana waliona kuna mambo yanakwama, waliona kuna mambo yanakwama, waliona kuna mambo wanashindwa, nawe Bwana ukasema, mjapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mnaweza kuambia mlima huu ng'oka, ukang'oka, Sema, e Bwana Yesu.
Unaweza. Asante Bwana. Tuwe na neno gani la kutamka, bali tunashukuru, maana yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu mwenye uweza, yeye ni Baba wa mamlaka, yeye ni Baba wa neema. Ni katika jina la Yesu na ni kwa damu ya Yesu tumeomba, nasi tukiamini Bwana umefanya. Amen. Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele. Sikiliza nikwambie, unapoenda kutamatisha kongamano hili, tunapoenda kuahirisha kwa ajili ya kongamano jingine, sikiliza nikwambie kitu. Roho Mungu anaposema ndani ya mtu, lazima tuwe waaminifu. Mungu ni wa upendo. Jifunze sana kuomba kwa ajili ya wengine. Kuna mambo yako yapo yamekwama, Mungu anasubiri kinywa chako kitamke neno juu ya mwingine ili Mungu afanye kwenye maisha yako. Unajua Biblia haijatufundisha ubinafsi. Biblia imetufundisha upendo, hasa sio kwako, kwa ajili ya mwingine. Ndio maana Biblia inasema mpende jirani yako kuliko nafsi yako. Anamaanisha kwamba wekeza wema kisha Mungu afanye kwako. Kwa hiyo unapomaliza, tunapoenda kutamatisha kongamano hili, tunapoenda kuahirisha, kumbuka sana ombi hilo ni muhimu sana. Tutapopata nafasi ya kuomba, omba yote, usisahau kuombea jirani yako. Omba yote, usisahau kubeba mzigo wa mwenzio. Wagalatia 6 kuanzia mstari ule wa kwanza anasema habari ya kuombea wengine, habari ya kubebeana mizigo. Wagalatia 6:1 pale utaona Biblia inazungumza usiache kumwombea jirani yako, hata kama jana amekuuzi. Amen. Unajua kuna wengine huwa wana shida. Kuna mahali nilifundisha kwa baba mchungaji, nilifundisha habari ya kushinda majaribu. Amen. Kwani jaribu la kununiwa tu na mtu, hilo ni jaribu? Sio jaribu. Kuna majaribu mengine yako kwenye uwezo wako, sio mpaka mtu apige magoti aombe afunge. Yaani kuna majaribu mengine sio ya kufunga. Jaribu lipo kwenye uwezo wako, lishinde, songa mbele. Bwana asifiwe. Mungu amenipa hicho kitu tu nikwambie. Na baada ya hapo nimkaribishe dada yangu Sofia Yona atupatie wimbo wakati mtumishi wa Mungu akijiandaa kwa ajili ya kutupatia neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile Mungu amenituma nimekueleza. Kumbuka kuombea jirani yako, kumbuka kuombea ndugu yako, kumbuka kuwaombea wenye shida, kumbuka kushughulika na matatizo ya wengine ili Mungu ashughulike na matatizo yako. Yamkini roho tu ya ubinafsi, kila ukisimama kuomba una kazi ya kujiombea wewe, lakini kumbuka kuna wengine wanasubiri wewe utamke ili wao wafunguliwe.